Mbili, lakini wewe ni kuwasema wenzako, huyu ni uchokozi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako usimchokoze Mungu. Mwambie na mimi usimchokoze. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine wametulia, wako vizuri, wanakwenda na safari, anakuta mwingine, nimemwona fulani, nimemwona fulani. Sasa jione mwenyewe, usinione mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mtu Bwana atamsaidia, Bwana atamtia nguvu, Bwana atamwezesha. Ni mtumishi wa Mungu huyo, mwimbaji mzuri, mwombaji mzuri, mshuhudiaji mzuri. Mwache, muombee, asonge mbele na huduma yake, usimvunje moyo. Yuko Mungu anayeangalia uchokozi. Kwa hiyo uchokozi unaufahamu. Bwana amesema wana wa Israeli wamenichokoza. Sasa jambo la pili, usimchokoze Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaelewa mfano huo? Wewe hautamchokoza, ulize mwenzako hautamchokoza kuanzia sasa. Mwambie hautamchokoza. Mwambie ukitoka hapa mwisho kuchokoza Mungu. Mwambie hivyo. Anachokozwa kila wakati. Wengine utawakuta yaani hapa kanisani ndio utawaona watu wengi. Wakitoka hapa, oya, mambo, mipango. Vitu gani? Utasema, ndio yule mwenzangu kabadilika lugha zake. Nipange, nipange. Yaani maneno unayashangaa, akupange nini? Hapo anamwambia mataifa nipange, nipange. Hapa wametulia hivi, unaona hivi wanatulia vizuri wana wa Mungu. Wakitoka hapa ni uchokozi. Mungu anasema ni uchokozi. Wengine nyumbani hata wengine wanafika mahali, yaani mwanaume anasema kuja niende kule, kuja niende kule. Anamkimbia mke mchokozi. Ni mchokozi mke wake. Mwingine nikacheze bao, wewe ukacheza bao. Sio kucheza bao kwamba anataka. Anaenda kutakata mtaji, anakimbia uchokozi, kule nyumbani uchokozi. Au aje akacheze bao. Biblia inasema ni afadhali kukaa kwenye pembe ya gari kuliko kukaa kwenye nyumba nzuri na mwanamke mchokozi. Kuchokoza, hata wanaume nao wachokozi wapo. Uchokozi uko pande zote. Hakuna uchokozi ni kuacha. Usimchokoze mwenzako, usimchokoze zaidi Mungu. Unapofanya vituko kanisani, vituko mtu uliokoka, unamchokoza Mungu. Na ukimchokoza atakupeleka Babeli utumwani. Bwana Yesu asaidie sana. Mwambie mwenzako Mungu akupe neema ya kuacha uchokozi. Mwambie hivyo.
Mungu akupe neema ya kuacha uchokozi.
Amen. Jambo la mwisho ni kutoa sadaka. Kusema kutoa sadaka. Hiyo ndio jambo la mwisho katika mambo matatu ambayo Bwana anapenda kusema na sisi leo. Kutoa nini? Sadaka. Nataka tusome Injili ya Luka sura ile ya 12. Luka sura ya 12. Hapo napo pana mstari mmoja. Luka sura ya 12 mstari wa 33. Luka 12 mstari wa 33. Kijana mmoja nikamwambia, wewe mbona unachelewa bwana kuoa? Akaniambia, wewe faza hujui. Sasa hivi inabidi kutulia kwanza. Wadada wakali siku hizi wakali. Inabidi kutulia. Usiende kichwa kichwa baba. Sasa nitamwambia nini tena? Wewe hujui, anaambia mimi sijui. Wewe hujui. Wewe hujui mimi si mtu wangu. Wewe hujui. Kwanza wewe nyamaza tuongee tu, wewe hujui. Ukanyamaza kweli nakwambia. Unaogopa uchokozi. Luka sura ya 12 mstari wa 33. Biblia inasema hivi, viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Hebu tuishie hapo. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Haya ni maneno ya Yesu. Huu ni ushauri wa Yesu. Kuuza ulivyo navyo ili utoe sadaka. Hebu muulize kwanza jirani yako, wewe kuuza kitu utoe sadaka. Muulize, wewe kuuza kitu kwa ajili ya kutoa sadaka. Kuuza kitu, kumchukua jogoo, kumuuza kwa ajili ya kutoa sadaka. Mihogo kuuza, mahindi kuuza, kuuza kitu ili nikatoe sadaka. Unauza kiatu hiki nimekipenda kweli kwa fulani, naomba nikuuzie. Unakiuza hicho alafu unaenda kutoa sadaka. Ushauri wa Yesu ndio huo. Kwa nini aseme viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka? Asiseme viuzeni mlivyo navyo mnunue kitu fulani. Viuzeni mlivyo navyo mfanye kitu fulani. Yesu anasema viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Ni jambo la kutafakari. Katika mambo matatu ambayo tunatakiwa tafakari mchana wa leo, tafakari hii: niuze vitu kwa ajili ya kutoa sadaka. Kuna uwezekano wa kuuza.
Kuna nguvu ya ajabu sana ndani ya sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Asingetamka Yesu hili jambo. Na kwa sababu Yesu anajua siri na nguvu iliyokuwepo ndani ya sadaka, ndio maana utaona ni rahisi sana adui kusimama katika eneo hili ili nisitoe sadaka, kwa sababu shetani anajua nguvu ya sadaka, anaelewa vizuri nguvu ya sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposoma Biblia kwenye ile Hesabu 23, hatasoma wewe ukasoma nyumbani, Hesabu ile 23, unaona Balaam anaitwa na huyu Balaki mfalme wa Moabu, njoo uje unilaanie wana wa Israeli, uje uwaloge wana wa Israeli. Bwana Yesu asaidie sana. Anapoenda pale anambia nitengenezee madhabahu kwenye mlima. Akatengeneza madhabahu 7. Akasema lete ng'ombe sadaka, tuchinje tuchome hapa, ili ninapotamka laana, ninapowaloga hawa watu, kuloga kwangu kufanikiwe. Anawaloga wana wa Israeli. Sasa wakachinja ng'ombe 7, wakaweka kwenye kilima cha kwanza, wakiomba hakuna kinachotokea. Hivyo hivyo cha pili, cha tatu, anaenda sehemu zote na sadaka anatoa maeneo yote, wanachinjwa ng'ombe. Kwa nini wachinjwe ng'ombe? Kwa sababu matamko yale ya laana anayekwenda kuwatamkia wale wa Israeli ili yafanikiwe, anatoa sadaka kwa huyo Mungu. Mungu anayemtumikia, huyo Mungu wa shetani anayemtumikia, anampa sadaka, lakini sadaka zile hazikufanikiwa. Maana baraka ya Ibrahimu ni kwamba hata anayekulaani atalaaniwa yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo baraka Mungu aliachia ndani ya watu wa Mungu. Anayekuwazia mabaya anaenda kupata mwenyewe, wewe unakuwa sawa. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna nguvu iko ndani ya sadaka. Hilo naomba ufahamu jambo hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoa sadaka kunaonyesha uhusiano kati ya huyo mtoaji na huyo anayempa. Yaani kama hakuna uhusiano mzuri, uhusiano mdogo, ni shida kutoa. Yaani ni rahisi mtu akaenda, baba, figo imefeli, anaweza kufa, imebakia moja tu. Ni rahisi mtu yule ambaye ni mtoto wake anasema toa moja mpe baba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Lakini mpita njia tu kule figo imefeli, aseme hebu toa ya kwangu nimwekee mpita njia. Inawezekana hiyo kitu? Inahitaji mtu ambaye ana uhusiano na yule mtu, anakubali kutoa ile figo yake. Si ndio? Mtu ambaye ana uhusiano. Kama sasa hivi wengine wanataka hela. Maisha ya baba ni hela ndio figo yako. Huo sasa ni mjinga mwingine. Lakini kiukweli ndio hiyo kwamba yule unayempa kitu, yaani yule ambaye una uhusiano naye ni rahisi kumpa kulingana na ule uhusiano ulionao, ukaribu ulionao, ni rahisi kumpa. Ilikuwa rahisi Ibrahimu kumpa Mungu Isaka, mtoto wake wa pekee, kutokana na ule ukaribu, uhusiano alionao Ibrahimu na Mungu. Suala la kumtoa Isaka kumpa Mungu, Ibrahimu kwake ilikuwa sio kitu kigumu kama ukiniambia mimi au wewe. Hii ni kutokana na ukaribu na uhusiano wa karibu alionao Ibrahimu. Hata Mungu anafika mahali anamwita Ibrahimu, Ibrahimu rafiki yangu. Kujili sana, Yesu apewe sifa. Usiogope Yakobo mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Mungu anamuita mwanadamu rafiki. Kwa nini? Ule ukaribu alionao Ibrahimu na Mungu hauleti ugumu kutoa chochote. Sadaka inaonyesha uhusiano kati ya mtu na huyo Mungu anayempa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama sadaka siwezi kutoa, ina maana kuna shida kati ya mimi na huyu Mungu ninayempa, uhusiano wetu. Yaani naona hasara kumpa huyu Mungu kutokana na uhusiano ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Eti mzee Charles, nitoe mfano mzee mwenzangu kwenye jina letu la baba. Eti kumpa baba Charles 10,000 unasikia inauma kweli? Unaona ametikisa kichwa hapo amesema, unaona? Ametikisa kichwa hapo amesema hapana. Haimuumi. Kutokana na jinsi walivyo, wanasema 10,000 hapana. Kumpa 10,000 hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Haileti maumivu wala haisumbui. Yaani unasikia vizuri kumpa kutokana na huyo mtu vile ulivyo na uhusiano. Kwa hiyo sadaka inaonyesha uhusiano kati ya mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ulize mwenzako uhusiano wako na Mungu ukoje? Mwambie ukitoa buku inakuuma. Mwambie ukitoa buku inakuuma. Yaani hapo tunakupima uhusiano wako.
Yaani buku ile ndio moyo unatetemeka. Buku hii ningechange ningetoa 500. Hapo tunajua uhusiano wako wewe na huyo unayempa pesa. Wa 500 500. Muulize wewe uhusiano wako shilingi ngapi? Uhusiano wako shilingi ngapi? Muulize unaweza kuuza vitu, mwambie umefikia level ya kuuza vitu na kutoa sadaka. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa hebu nikupe mfano mmoja, uweze kuona nguvu ya sadaka. Mwanangu mchungaji Igana anapenda kushirikishana, tunashirikishana vitu vingi. Na tukikutana tunapenda kuchambua maandiko sana. Tunachambua maandiko kweli, anapenda hiyo kitu. Kwa hiyo sasa anatoka Mkenyeni, leo atakuja. Tukitoka Mkenyeni tunakaa tunatafakari maandiko pamoja tunajifunza. Akanishuhudia jambo lililofanyika kwa mwanawe. Bwana tusaidie sana. Kuna mwanawe mmoja anakaa huko sehemu za Buyuni. Huyu ni Buyuni huko kutoka Mkenyeni kwa Mlema huko. Huyo mwanawe akakutana na mtu mmoja ambaye ni mchawi. Yaani anajulikana pale kijijini kwamba ni mchawi. Unajua huyo wakujulikana sio kwamba wakujificha. Acha hawa wachawi wa michongo michongo wa kufuta kuchovya. Hao huyu ni mchawi kama mchawi. Uelewe hiyo kitu. Kuna wachawi nao kazi yao kwenda kanisani tukawafanya watu walale usiku. Jana ndio hilo tu unaloweza. Eti nikatupia kijiko watu walale kanisani. Ndio unalala wanakupiga wewe. Bwana tusaidie sana. Sasa hao ndio hao. Tembea kwa na makonde, chorobole, tumahewa, uvivu. Yaani hapa hapa ni wachawi tu wa kawaida wa mchongo. Achana na hao. Huyu ni mchawi asiyejificha. Akamwendea yule mtoto wake Aidani. Akamwambia, wewe unajifanya ujanja. Nataka nikulaze chini ya mbuyu. Sio kama anaongea kwamba kwa mafumbo, yeye anajificha. Anajivunia, sema nataka nikulaze chini ya mbuyu, tamka chini ya mbuyu. Ndio utanijua mimi nani. Alimwambia hivi waziwazi, sio kwa maono. Yule naye akamwambia, Yesu niliye naye huwezi. Yesu ni mwamba, huwezi. Kabla unanibishia. Akamtana Yesu mwingine, umenielewa? Nataka nikulaze chini ya mbuyu, leo tamka chini ya mbuyu. Mimi ndio utanijua ni nani. Yule akamwambia mchungaji wangu, kama anaendelea tu kumwambia Bwana kufanya maombi akiamini kwamba Yesu hawezi kumlaza mtu aliyeokoka, akaacha alazwe kwenye mbuyu. Amke hapa, hii mbuyu itakuwa kijiji kizima. Basi Jumapili yule akaenda kanisani. Alipoenda kanisani akatoa sadaka yake. Alipotoa sadaka yake akarudi nyumbani. Na waliagana ni usiku wa Jumapili. Jumatatu akaamka ndani mwake. Akamwendea yule akamwambia, ulisema asubuhi ya leo Jumatatu nitaamka kwenye mguu, mbona nimeamka nyumbani mwako? Si nimekwambia Yesu anatoa anaweza. Wewe unanibishi. Yule mtu akamwambia hivi, wewe ulichoniweza, ulienda kanisani ukatoa sadaka shilingi 1000, alafu ulitoa wewe peke yako pale kanisani. Ile shilingi 1000 uliyotoa ndio iliyonishinda mimi. Yule mtu aliogopa kama mchungaji. Mchungaji, hivi yule mtu akaniambia hivi, mchungaji akamwambia ni kweli. Aliyetoa fungu la 10 alikuwa mmoja tu, alitoa shilingi 1000. Kumbe ulikuwa wewe? Nilikuwa mimi. Nilitoa shilingi 1000 sehemu yangu ya 10. Akasema ndio hiyo hiyo. Yule mchawi alijuaje kwamba wewe ulitoa shilingi 1000 na pale kanisani ulitoa peke yako, hakuna mwingine aliyetoa. Kwa hiyo akasema ulichonishinda mimi ni ile shilingi 1000 uliyotoa pale kanisani, ndio iliyonizuia nisikulaze. Unaweza kuona nguvu ya sadaka hii. Bwana tusaidie sana. Hiyo 1000 hiyo alipata 10,000 huyo, akatoa shilingi 1000 kwa Bwana. Ile 1000 ndiyo ilifanya yule mwamba wa kichawi ashindwe kumlaza kwenye ubuyu, kwenye mtini ya buyu. Lakini kulikuwa na mashindano ya namna hiyo, lazima Jumatatu waamke kwenye ubuyu, lazima Jumatatu waamke kwenye ubuyu. Mchawi anasema ulienda wewe bisha, ukutoa wewe, ukutoa wewe tena shilingi 1000 ukutoa. Na mwenyewe anajua kweli nilitoa 1000, nilikuwa kwenye karatasi katika jina langu nikapewa mchungaji sehemu yangu ya 10 ilimwokoa kulala kwenye ubuyu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako viuzeni vitu vyote mtoe sadaka. Mwambie uza vitu vyako utoe sadaka. Mwambie unataka kulala kwenye mbuyu, mwambie unataka kulala kwenye mbuyu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu ona yule mtu anasema kilichonizuia ni hiyo shilingi 1000.
Shilingi 1000 inaenda ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ilimzuia mtu kutekeleza jambo la kichawi. Haya ni mambo yaliyotendeka, si kwamba urogwi, unarogwa sana. Tumemwabudu Bwana hapa, neema yake Mungu ilivyo ya ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatembea kwa neema yake tu, lakini kama kurogwa ulirogwa sana, watu wamefanya nguvu za giza sana, lakini kuna neema ya Mungu inayotufunika. Lakini acha ugundue siri iliyofichika anayosema Yesu, viuzeni vitu vyenu mtoe sadaka. Yesu anaelewa ndani ya sadaka kwenye nini. Wewe jiulize, kuna utajiri upo, ukitoa kafara mtoto wako unakuwa tajiri, ukitoa kafara mama unakuwa tajiri. Si uko utajiri wa namna hiyo sasa hivi unasikika huko duniani. Kwa nini iwe mpaka utoe kitu? Kwa nini usipatikane huo utajiri hivi hivi tu ukaenda ukaomba ukapewa? Mpaka utoe kitu fulani, toe damu. Na watu wanafanya vitu namna hiyo, wanatoa makafara namna hiyo ili waweze kufanya kitu fulani, waweze kupanda cheo, waweze kuwa na mamlaka fulani. Wanatoa hivyo vitu. Wengine wanaambiwa kabisa, ukitoa mtoto wako utakuwa na cheo kikubwa cha kichawi, na anafanya hivyo, anakuwa na cheo kikubwa, amepata hivyo cheo kwa sadaka. Wengine wanatoa hata mimba za watoto na wajukuu zao, wanazipeleka wanakopeleka ili wawe salama, ili wawe na nguvu kubwa ya kusonga mbele. Uwezo wao wa kuruka unategemea sadaka zao. Bwana tusaidie sana. Kukutana na wachawi, na niseme nina bahati mbaya kukutana na wachawi na kuwasikia mambo hayo. Sio bahati nzuri, bahati mbaya ya kukutana na watu kama hao. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mchawi mkubwa, dada yangu anafahamu, kubwa mno, dada Sophie. Kikale atakwambia ni mama yetu mlezi ambaye alikaa na baba mwishoni. Si mchawi wa kuchovya, ni mchawi kweli, kama watu kweli kweli. Ukafika wakati inabidi sasa atoe wa kwake mwenyewe aliyomzaa. Akisema naona aibu, naona huruma fulani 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 fulani, mumtoe nini? Lakini tulimuona Yesu akifanya mambo ya ajabu, hata kuchomolewa yule mtu ambaye ilibidi atoe kafara. Lakini walimuona alikuja hapa kama vile mshuhuda. Lakini tukamuita Yesu na mwenyewe akaniambia mambo aliyoona kwa macho yake aliyokuwa anafanya mama yake mzazi. Uchawi ulikuwa unaenda, anakuja mpaka hapa, amalize hapa, ionekane mimi na msiba hapa. Nikasema hapa siziki, siziki hapa. Yupo mwanaume anaitwa Yesu. Sikuzika, amekaa vizuri, amelea watoto wake, ameondoka zake. Sijaweka msiba nyumbani wala turubai. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini walienda wakachukua uchawi mpaka Warabuni. Walienda mpaka Warabuni wakachukua uchawi mzito waulete ili yule angamie. Maana walianza mimi niangamie. Sasa mimi naangamiaje wakati yupo mwanaume anaitwa Yesu anakaa huko ndani? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hivyo ni vitu ambavyo fikiri mtu anatoa mwanawe mwenyewe, mwanawe anamtoa, anataka nini? Kuna nguvu fulani anahitaji aongezewe. Watu wanatoa pesa, mali nyingi kununua huo uchawi, ni sadaka wanazozitoa ili wawe na viwango fulani. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa ikiwa hawa watu wa giza wanafanya vitu vya namna hiyo, wanafanya nguvu za giza ili nikitoa sadaka hii, nikienda pale kanisani, nikitupia magonjwa, wakaanza watu kuumauma, mimi kule nitashangiliwa, nitakuwa na cheo kikubwa. Kwa hiyo anakuja hapa, nyinyi hamuoni, hamuoni, anaonyesha magonjwa, mnashangaa magonjwa yametokea wapi? Yametokea wapi? Kuna magonjwa yanarushwa na hawa watu wachawi. Lakini wanawezaje kurushwa? Kunakuwa na nguvu fulani ya shetani inayowashikilia. Ili kuipata nguvu hiyo, kuna sadaka wanaachia. Bwana tusaidie sana. Sasa wanapokuja hapa, wewe unaona tunaenda kawaida, lakini mbona havifanikiwi? Kwa sababu ya huyu Yesu tuliyemsifu hapa, huyu Yesu tuliyemtukuza hapa, huyu Yesu tuliyemwabudu hapa. Yeye alisema hatatuacha, na hivyo hawezi kutuacha wala hawezi kuruhusu vile wanavyokusudia wao, kwa sababu ya huyo Yesu yuko hapa. Sasa kuna nguvu ya ajabu sana pale mtu anapokuwa ameachilia hiyo sadaka, inaenda kuachia kitu cha ajabu sana katika maisha yake. Kama mchungaji ndani muulize, baba alituambia habari za mshirika wako mmoja ambaye alitaka kuanza kuhubiri, atakusaidia vizuri sana. Tena anaweza akakwambia nikupe namba yake mwenyewe mtu. Bwana Yesu asaidie sana. Yule mchawi anasema kilichokusaidia wewe Ile shilingi 1000 uliyotoa, tena ulitoa peke yako. Bisha wapo 1000. Hiyo ndio nini kuhamisha nini? Inakwamisha sadaka, kuloga inakwamisha. Yesu akasema viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Kuna nguvu ya ajabu katika sadaka. Unajua, tulikuwa wabaya huko, tulikuwa wabaya. Unaweza kuandika Waebrania sura ya 9 mstari wa 14 nikueleze mfano huu. Tulikuwa wabaya sana, tulikuwa ni watu ambao tuna vituko vya ajabu sana, lakini mara baada ya kumpa Yesu maisha yetu, kuna vitu vingine tunaviona vibaya na tuvitaki. Unaweza kusaidia sana. Nilipofika hapa mji huu nikaenda nyumbani kwa BTK kwa mara ya kwanza. Nilifika nyumbani kwa BTK nikakuta mlangoni pake ameandika sigara sitaki. Kwenye mlango wake sigara sitaki. Nikacheka nikasema mkubwa huyu machachari. Ina maana pale akienda mtu anayevuta sigara ni ugomvi na BTK. Na BTK alikuwa moto, umuone tu sasa hivi. Alikuwa moto kupotea mbali. Akikushambulia na kushambulia kweli kweli. Unaweza kuona sifa. Sasa hivi mnamuona mzee. Alikuwa anampenda Yesu. Uje pale moshi wa sigara nyumbani kwa BTK, anakutoa kwa nguvu, uwe mkubwa uwe mdogo. Anasema harufu ya sigara haipendi. Lakini huko nyuma alikuwa anakataza hizo harufu. Lakini mara baada ya kuokoka yuko hivyo. Kitu gani kimefanya mtu aliyekuwa anavuta sigara leo anachukia sigara? Sadaka ya Yesu ndiyo imefanya hiyo kitu gani? Nguvu ya sadaka ni kubwa. Sadaka ya Yesu, ile Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 14 inasema sadaka ya Yesu Kristo ambaye alijitoa inatufanya tumwabudu Mungu tukiwa safi. Kuna nguvu ya sadaka. Yaani Yesu alipojitoa, wewe ulipompokea, ile nguvu ya sadaka ndio inakufanya uwe mbali na uharibifu wowote. Ndio yale katika yanasema sigara sitaki. Kuna siku za nyuma ulikuwa unaziona sadaka. Kwa sababu sadaka ya Yesu imesababisha ndani ya BTK, yaani achukie sigara mpaka anaandika mlangoni kwake sigara sitaki. Unaweza kusaidia sana. Kwa hiyo kuna nguvu ya sadaka ya Yesu. Hiyo nguvu ndio inayokufanya wewe utembee kwenye ushindi. Ina maana bila Yesu kutoa sadaka tusingeweza kuwa hivi tulivyo leo, wapendwa. Ile nguvu ya sadaka ya Yesu ndio inayotusimamisha, ndio inayotufanya tushinde, ndio inayotufanya tusilogwe, ndio inayotufanya tuwe salama. Nguvu ya sadaka ya Yesu ndio tunayotembea nayo leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kusingekuwa na sadaka ya Yesu, tungelionewa na kuonewa siku zote, lakini sadaka ya Yesu ina nguvu yake, nguvu ya ajabu sana. Sio kwamba eti nguvu za giza tu ndio zinaweza, watu wakitoa sadaka nguvu za giza wanapata utajiri. Hapana, wanaiga, lakini nguvu ya sadaka iko ndani ya Yesu Kristo. Sadaka ya Yesu ina nguvu ya kutukamilisha. Mwambie mwenzako umekamilishwa na sadaka ya Yesu. Mwambie umekamilishwa na sadaka ya Yesu. Mwambie usimame sasa, mwambie usimame. Umekamilishwa na sadaka ya Yesu. Simama sasa, tunamwambia kwamba umekamilishwa na sadaka ya Yesu. Yaani sadaka ile ndio imekufanya ushinde. Sadaka ya Yesu ndio imekufanya uwe hivyo. Sadaka ya Yesu ndio inakufanya uonekane hivyo. Kuna nguvu ya ajabu ndani ya sadaka. Ndio maana Yesu akasema viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Muulize mwenzako umeelewa jambo la tatu. Mwambie utatoa sadaka. Mwambie utatoa sadaka. Sema utatoa. Bwana Yesu apewe sifa. 1000 ilimfanya mtu asilale chini ya Mungu. Ilimfanya mtu asilale chini ya Mungu. Kumbe ina nguvu ya ajabu sana. Kumbe ndio maana adui anatuzuia tusitoe sadaka. Anajua kuna nguvu ya ajabu ndani ya sadaka. Kuna wili na kustawi, kuna mema.